Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi qal kaannahunna baydun maknun. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'da, mutabi'una al-a'izza. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa kede kede ambazo Allah alizomsifia pale Allah aliposema innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwani, ndugu zangu, ama mada yangu leo hii, kipindi changu leo hii ni fasiri ya ndoto, na leo ndoto ni kuota yai. Mtu anapolala kisha akaota yai usingizini, tunasema baidun fil manami. Nini maana yake? Lakini kabla sijaendelea, pia nipende kukueleza ya kwamba ndoto yako ni bishara, ni maisha yako. Kwa kuwa ndoto inaelezea maisha yako halisi, yaliyo mazuri na hata yale yaliyo mabaya. Ndoto yako ni bishara yako, kwa kuwa ndoto inakuelezea yale mazuri ambayo uliokuwa nayo hapo awali, pengine umekuja kufilisika, nini ni shida, au yale mazuri ulionayo sasa hivi, kama ni biashara, ni kazi, nini, ni cheo, kwa nini kimeyumba, au mambo yanaenda, utapata cheo, utapata biashara, yani hivyo, au yale mazuri yanayotarajia kuja kuyapata katika maisha yako. Pengine unaambiwa sasa umekaa muda mrefu huna kazi, kwa hiyo unaenda kupata kazi. Umekaa kazini kwa muda mrefu, sasa unapandishwa cheo. Au umefanya biashara kwa muda mrefu, hivi sasa unaenda kufanya kuwa tajiri mkubwa, na kadhalika, mambo mengi ya namna kama hiyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ndoto zilivyo. Lakini pia ndoto ni nidhari kwako, yani zinakuhofisha na mambo mabaya yatakao uliokuwa nayo hapo awali. Labda ulikuwa na maradhi mazito sana, mitihani mizito sana, lakini ni nini kilichopelekea hali ile? Au ndoto inakuja kuelezea matatizo yako ya sasa, maradhi, kufukuzwa kazi, sijui huna kazi, sijui nini, maisha magumu, shida ni nini? Lakini pia ndoto yako inakuja kukuhofisha na yale mabaya ambayo yanaweza kuja kukukuta. Kwa hiyo katika hali za namna hii tunasema kwamba ukiota ndoto mbaya bado inahitajika tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee balaa hilo, kwa sababu dua ndiyo ambayo inabadilisha kadari yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia tunapoota ndoto nzuri inatakiwa tumuombe dua Mwenyezi Mungu ili lile tukio la mambo mazuri liweze kutokea, kwa sababu utakapoacha tu hivi hivi, kumbuka katika mazuri hayo unaobashiriwa na sheitani naye yupo nyuma akisubiri kuja kuyaharibu. Sasa badala ya kupata mazuri utajikuta unapata mitihani. Katika hali ya namna hiyo, Mwenyezi Mungu atuondoshee mtihani huo. Sasa leo nakuelezea ndoto ya kuota yai usingizini, tunasema baidhu fil manami. Tunasema yai linajulisha dhahabu. Yai kama yai, haijalishi ile yai limevunjwa, liko nje au liko wapi, yani kwamba hili ni yai, basi maana zake zinapatikana kwamba yai kama yai tunasema inajulisha dhahabu, yai linajulisha madini, yai inajulisha fedha, yai inajulisha weupe wa yai unajulisha madini ya fedha, manjano ya yai inajulisha dhahabu, yai inajulisha wake, yai linajulisha makaburi, yai linajulisha weupe wa meno, yai linajulisha kukusanyika kwa familia, ndugu, jamaa na rafiki. Yai linajulisha pesa za shilingi kama dinari shilingi za Kitanzania na wengineo wa Kenya sijui na nini, lakini kama vile dinari, rupia au jumla ya pesa zote ambazo ni za chuma, sio zile za noti. Ndiyo maana ya yai. Kwa fasiri zote hizi itategemeana tu na yai umeliota katika mazingira gani. Kabla ya kuliota lile yai, nyuma ya hapo kulianza story gani mpaka kufikia kwenye yai, na baada ya yai kukaendelea kitu gani. Sasa hapa tutaweza kupata fasiri maalum linalohusiana na ndoto yako kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Lakini pia wanazuoni wanasema ama unapoota mayai usingizini yakiwa katika vyombo, basi inajulisha ujirani. Inajulisha ujirani. Ni kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika aya ya 49 Suratu Safat, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, anasema kaannahunna bayda'un maknun. Hiyo ni Suratu Safat aya ya 49. Ikhwani, ndugu zangu, ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota yai usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kuku kataga yai, akaota kuku kataga yai, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo kwamba utaruzukiwa mtoto. Kama wewe ulikuwa huzai, ni mgumba labda mathalan, ukaota hivyo, basi hiyo ni bishara yako hiyo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota yai usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona yai lililopikwa na likawa limemenywa maganda yake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata riski nzuri sana. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya tatu ya ndoto ya kuota yai usingizini. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota yai usingizini, tunasema baidhun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula yai bichi, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo ya kwamba utakula mali ya haramu. Hiyo ni fasiri ya kwanza kwa nukta hiyo ya nne. Ama nukta hiyo hiyo fasiri yake ya pili tunasema utapatwa na matatizo mazito. Au fasiri yake ya tatu ya ndoto hiyo hiyo ya nukta hiyo tunasema utapandanisha machafu, yani hili baada ya hili, wizi wewe, uzinifu wewe, usengenyaji wewe, yani machafu juu ya machafu. Kwa hiyo hali ya namna hiyo. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota yai usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mwanamke kataga yai, ukamuona mwanamke ametaga yai, basi njozi hiyo inakujulisha yafuatayo kwamba mwanamke atazaa mtoto atakayekuja kumpiga. Mwanamke atazaa mtoto, mtoto huyo utakayemzaa atakuja kukupiga. Mwenyezi Mungu atunusuru. Ni kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Rum aya ya 19 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, sema yukhrijul hayy minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun. Ikhwani, ndugu zangu, ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota yai usingizini, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa amechukua yai kisha akaliweka katika matagio ya kuku jike, akachukua akaota ameota yai, kisha yale mayai akaenda kuchukua akaenda kuweka kwenye matagio ya kuku jike, kisha yai lile likavunjika na likatoa kifaranga. Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba mambo yako yaliyokufa yatahuika na utapata riziki nyingi. Mambo yako labda biashara zako zilizokufa au kazi yako iliyopotea na nini, basi utarudia kupata kazi, utarudia kupata biashara, yani hivyo, yani katika hali ya namna hiyo. Ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyosema katika Suratu Rum aya ya 19, anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun. Maana ya maneno haya Allah katika Suratu Rum sema yukhrijul hayya minal mayyiti, ndiye Mungu ambaye anayemtoa mtu katika ufu na kumpeleka katika, anamtoa mtu katika uhai anampeleka katika umauti, lakini pia anamtoa katika umauti na kumpeleka katika uhai. Wayuhyi al-ardha ba'da mautiha, na ndiye Mungu ambaye anaipa uhai ardhi baada ya kuwa ardhi ni mfu. Wakadhalika tukhrajun, na ndivyo hivyo ambavyo na ninyi mtakavyotoka katika matumbo ya ardhi na kurudia kuwa hai baada ya umauti wenu. Kwa hiyo wanazuoni wamestadili maneno haya sawa na maneno ya ndoto hiyo kwamba utaruzukiwa, yani mambo yako yatarudia kuwa hai, yatarudia kuwa moto moto tena. Kama biashara zimekufa basi zitarudia kuchipuka tena upya. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota yai usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliweka yai chini ya kuku dume na yai hilo likatoa kifaranga, basi njozi hiyo inamjulisha mtu huyo haya yafuatayo, ya kwamba atafika mwalimu atakayefundisha watoto. Atafika mwalimu atakayefundisha watoto. Mathalan, pengine mji wenu ni wa kijahili, hakuna ulumu, basi atakuja mtu atakuja kufundisha elimu hapo. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota yai usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kalipigiza yai chini, na wakati ulipopata ndoto hiyo mkeo alikuwa ni mjamzito katika hali ya kawaida, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Yani umelipigiza yai chini, hiyo ni katika ndoto, lakini nyuma ya hapo ya ndoto, katika maisha ya kawaida mkeo ni mjamzito, halafu ukaota usiku na pigiza yai chini, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utamlazimisha mkeo aporomoshe mimba. Katika wale ambao wanasema twende tukatoe mimba, yani katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota yai usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anayo mayai mengi sana tena mabichi, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo kwamba una mali nyingi, unayo mali nyingi sana na vyombo vingi sana, vyombo hivyo vinahofiwa kuharibika. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya tisa ya ndoto ya kuota yai usingizini. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota yai usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anapewa yai, kama ni mtu anakupa yai usingizini, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata mtoto mtukufu. Hiyo ndiyo maana ya kuota hivyo. Na kama hilo yai ulilopewa likivunjika, basi njozi hiyo inabadilika maana, inakuwa kwamba hiyo ni ajali ya mtoto wako utakayempata. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota yai usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anamenya maganda ya yai lililopikwa, akawa analimenya yai hilo, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata mali kutoka kwa baadhi ya watawala. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya 11 ya ndoto ya kuota yai usingizini. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kuota yai usingizini, tunasema baidhu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona yai linaungua kwa moto likateketea kabisa na likawa jivu kabisa kabisa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba huyo ni mwanamke mwenye matusi, mwanamke mbea, mwanamke asiyekuwa na heshima, shangingi, mdangaji, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atunusuru. Ikhwani, ndugu zangu, ama nitaishia katika nukta hii ya 12 ya ndoto ya kuota yai usingizini. Biidhnillahi tabaraka wa taala, panapo uhai na afya njema, Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa pamoja, nitakuja kuelezea nukta ya 13 na kuendelea ya ndoto ya kuota yai. Lakini kabla sijakuaga, nipende kukuambia kwamba njozi yako ni maisha yako, njozi yako ni kazi yako, Njozi yako ni biashara yako, njozi yako ni kila kitu kwako, kwa kuwa ndoto inakuja kukupa ile jiografia nzima ya maisha yako mazima yalivyo. Kwa hiyo ndoto ni bishara yako, kwa sababu inakubashiria yale mazuri uliokuwa nayo au ulionayo sasa hivi au yanayotarajia kuja kuyapata. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, inakuhofisha kabisa kabisa matatizo, mabalaa, maradhi, mitihani, magonjwa, vitimbi, vitu vizito vizito vinavyoweza kuathiri maisha yako. Edha vitu hivyo vilishakwisha kukupata, edha hivi sasa ndio upo kitandani, labda unaugulia maradhi mathalan, au huko mbeleni unakokwenda utakuja kukumbana na mitihani mizito. Ndivyo njozi zilivyo. Sasa basi, unapopata ndoto ambayo inakuelezea mitihani mizito, basi jitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu kwa utaratibu maalum, ili Mwenyezi Mungu aweze kuondoshea mitihani hiyo. Lakini pia unapoota ndoto inayoelezea mafanikio yako, kama ni biashara iwe nzuri, kupata mali, kupata dhahabu, machimbo, sijui uvuvi, kupata pesa, yani mambo mazuri mazuri yale, jitahidi kuweza kupata dua, kwa sababu dua ndiyo itaenda kufanya lile tukio liweze kutokea. Kwa sababu unapoota mambo mazuri, basi nyuma ya mazuri hayo na shetani naye yuko nyuma yake, kwa kuwa asingependa kuona wewe unafanikiwa. Na ndio maana Allah anasema inna shaitana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwa, kwamba shetani kwenu ninyi ni adui, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Ikhwani, usiidharau ndoto yako, usiitelekeze ndoto yako, usiitupe ndoto yako. Wallahi utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Nipende kukuaga kwa kusema kwamba dumu fi raayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.